Tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2023, shule ya sekondari ya St Joseph Cathedral iliyoko chini ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam imefanya bonanza la 11, bonanza ambalo huandaliwa na uongozi wa shule hiyo pamoja na viongozi wa wanafunzi kila mwaka. Mwaka huu mambo yalikuwa mazuri na ya kuvutia. Majira ya saa 1 kasoro asubuhi, magari yaliyowabeba wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6 zaidi ya 500 yaliingia katika viwanja vya Loyola Sekondari, sehemu ambayo ina eneo kubwa kwa ajili ya michezo mbalimbali. Wanafunzi walionekana wenye nyuso za furaha na utayari wa kushiriki michezo mbalimbali, ikiwa ni fainali ya bonanza hilo, ambapo kwa mujibu wa Sister Theodora Faustini, mkuu wa shule hiyo, anasema michezo mingine ya kujiandaa pamoja na mtoano tayari inakuwa imeshafanyika. Jambo ambalo binafsi nililiona la kuvutia ni namna ambavyo wanafunzi wana uwezo wa kujiongoza wenyewe katika kufanya maamuzi bila kutegemea uwepo wa walimu. Mkuu wa shule hii anapata nafasi ya kuzungumza kuhusu bonanza hili na kuelezea sababu kubwa za kulidumisha kwa miaka 11 sasa.
Mimi naitwa Sister Theodora Faustin, mkuu wa shule wa St. Joseph Cathedral High School. Na leo tuko kwenye bonanza na ni bonanza la 11 tangu tumeanza shule. Shule yetu imeanza 2010 na baadaye baada ya miaka miwili tulianza kusherehekea bonanza tangu 2013. Bonanza la shule ni nini? Ni tamasha la michezo la shule na hatushindani na shule nyingine yoyote. Tunashindana sisi wenyewe, yani unakuta kwamba darasa kwa darasa na ni wanafunzi wote, ili kuruhusu wanafunzi wote wawe involved kwenye michezo. Kwa hiyo hatualiki shule nyingine kufanya nayo, tunafanya sisi wenyewe, staff wenyewe na teaching staff, wanafunzi wote, kila mtu walau awe na kitu cha kufanya. Na siku hii tunafanya mara moja kwa mwaka, na ni kitu ambacho kinasubiriwa sana, ni siku ambayo inasubiriwa sana na shule nzima kwa kweli, kwa sababu ni siku ya furaha, siku ya kupiga story, siku ya kucheza, siku ya kuona mtu anaweza kafurahi namna gani, siku ya kucheza. Kwa hiyo tumeona kwamba ni kitu ambacho kinatuleta pamoja sana. Kwa kweli siku ya leo ni siku ambayo huwezi kujua mkuu wa shule ni nani, mwalimu ni nani, mwanafunzi ni nani. Kila mtu tunakuwa wote level moja katika kushindana kwenye michezo. Baadaye kidogo tu utatuona hapa tukiwa tunashindana hata na wanafunzi kunyang'anyana kuku, kukimbia na magunia, kunyang'anya tug of war, mambo yanayofanana na hayo. Kwa hiyo kwetu ni tunaamini kwamba ni siku pia ambayo inasaidia sana vijana hawa kuwa na afya njema, kwa sababu hii siku ya furaha kama hii ambayo haina stress ya masomo kabisa inasaidia hata kupandisha kinga ya mwili tunavyoona sisi, kwa sababu kila mwanafunzi leo ana furaha. Tulikuwa na wanafunzi walikuwa wagonjwa, walikuwa na gonjwa na yani unaona kabisa ni wagonjwa, lakini siku kama ya bonanza hakuna mgonjwa hata mmoja. Hata mgonjwa anakimbia, anacheza, anafurahi, Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana kwetu, ni siku ya msingi sana na ya furaha kwetu. Na kawaida siku ya bonanza kama leo tunakuwaga na mgeni rasmi ambaye anafungua mashindano. Tunafika asubuhi tunaanza kufanya mashindano yetu, lakini lazima kuwe na mtu fulani anakuja kuyafungua rasmi na anaongea na wanafunzi kuwaambia umuhimu wa michezo na mambo yanayofanana na hayo. Na kwa mwaka huu tunaye Steve Nyerere, muda si mrefu atafika hapa kwa ajili ya kufungua haya mashindano rasmi, na baadaye watashindana katika michezo yote unayoijua isipokuwa tu hatufanyi swimming. Alafu baadaye tutafunga na tutawapa zawadi kila mshindi, tutatoa zawadi na yule mshindi bora wa mwaka wa bonanza shule inampa trip ya kutoka. Kwa hiyo tunawapaga trip ya kutoka nje ya shule kwa siku kadhaa, na ndio maana inaandaliwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni mashindano yanayoandaliwa almost miezi 6 kabla, kwa sababu kuna mitoano. Kwa hiyo leo siku ya bonanza ni siku za fainali. Kwa hiyo tunakuwa tumeshafanya ligi huko kwingine kote, kwa hiyo ni siku za fainali. Kwa hiyo asante sana, na kawaida tunawakaribisha wazazi. Kuna baadhi ya wazazi around hapa wamekuja kuangalia na kusherehekea watoto wao. Ni siku kama nilivyosema awali inayotuunganisha kama jamii ya St. Joseph Cathedral High School. Tunafanyia hapa kwa sababu sisi ni kama tunavyojua shule yetu iko pale mjini, hakuna viwanja. Pale ni so limited, hakuna viwanja. Kwa hiyo tunafanyia Loyola kwa sababu kuna viwanja vyote, kuna standard football pitch Na basketball viwili, kuna volleyball, kuna netball na specials, kwa sababu si ni shule ya wanafunzi wengi, tuko 500 na kitu. Kwa hiyo unahitaji space kwa vijana kama hawa kuwa na nafasi ya kucheza na kuzunguka raundi na nini. Kwa hiyo
500 ni form 5 na 6 peke yake.
500 form 5 na 6, 500, tuko 514 form 5 na 6. Kwa hiyo ni sisi tunasema na kuna thimu ya bonanza ya kila mwaka, na leo mwaka huu tunasema kwamba timu yetu ya bonanza ya mwaka huu ni michezo kwa afya ya akili.
Utangulizi wa bonanza ulianza kwa sala na baada ya hapo timu za wasichana zikaanza kutikisa viwanja kwa mpira wa pete. Wakati huo viongozi wa shule pamoja na wanafunzi wengine wakiwa na shauku ya ufunguzi rasmi ambao utafanywa na mgeni rasmi katika bonanza hilo ambaye ni Steve Nyerere, mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao na pia msanii wa vichekesho. Baada ya kuwasili kwa mgeni rasmi, wanafunzi wote wakakusanyika pamoja tayari kusikiliza hotuba fupi kutoka kwake ambayo itaenda sambamba na ufunguzi rasmi wa bonanza.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Steve Nyerere, mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Taasisi hii imekusanya wasanii mbalimbali 90% wote, na taasisi hii tunafanya kazi za jamii. Moja sasa hivi, juzi tulikuwa Manyara, Tabora na Singida kuvesha watoto wasiojiweza viatu huko vijijini mashuleni. Nimshukuru Mungu, kipaji changu kimenipa thamani, lakini thamani niliyopewa katika kipaji changu ilikuwa ina vitu vitatu. Kitu cha kwanza, niliamini kwenye elimu, lakini kitu cha pili, niliamini kwenye juhudi, na kitu cha tatu na cha mwisho ambacho kilinizingira katika maisha yangu na kiliniongoza mpaka leo ni hofu ya Mungu. Unaweza ukawa unafanya mambo mengi au una akili darasani au una kila kitu, lakini kama huna hofu ya Mungu huwezi kutekeleza lile ambalo unalitaka. Shule hii ni kwangu ina history. Wadogo zangu watatu wamesoma katika shule hii na mdogo wangu mmoja alifariki, na nyinyi ni mashahidi. Mkanula Flora, yule ni mdogo wangu mimi kabisa, Mkanula Flora. Kwa hiyo ninapoitwa katika shule hii, naamini mdogo wangu hata huko alipokuwepo anafurahi, maana nyinyi ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo mnaponiona hapa, msinione kama mgeni rasmi, mnione kama ni mwenzenu, jana mwenzenu, ndugu yenu, na ni mwanafamilia wa shule hii. Lakini niwaambieni, michezo maana yake nini? Michezo inakufanya ile afya ya akili ile iweze kutengemaa, kwa sababu unaweza kuwa darasani muda wote unawaza masomo, unawaza. Kama huna nafasi ya kufurahi, ya kufanya michezo, basi huwezi kufika pale unapopataka. Na mimi nikuahidi mwalimu, mwakani kwenye tamasha kama hili, narudia tena nikiwa na akili timamu, mwakani kwenye tamasha kama hili, mimi ni balozi wa kampuni au kiwanda cha Asas Tanzania. Ujumbe huu nawapelekea uongozi wa Asas. Naomba mwakani timu zote zivae jezi za Asas. Timu zote kuwe hapa na maziwa ya Asas. Timu zote naomba kuwe na makombe yale makubwa kama tunayoona Ulaya ya Asas. Na umenipa mzigo, umeniambia kipa atakayeweza kudaka ile shuti langu nitampa 100,000 keshi leo.
Ndugu zangu, sisi wote tunajenga Tanzania iliyokuwa imara, Tanzania yenye amani, lakini tusiache kumwombea rais wetu Dr. Samia Hassan Suluhu. Samia oye! Samia oye! Samia oye! Nataka kusikia Samia oye! Niwaombe sana, niwaombe sana, pendaneni, heshimianeni, shirikianeni na msiache kushikamana, na msiache kuwaheshimu walimu wenu, na msiache kumtanguliza Mungu mbele, lakini vile vile msiache kushikana kwa ajili ya kujenga taifa letu la Tanzania. Baada ya kusema hayo, mwalimu, nakushukuru sana, shukuru sana mwalimu, na nakushukuru kwa kuwa leo nilikuwa na safari. Nilivyoambiwa shule hii, nimeahirisha safari, nitaondoka kesho. Kwa hiyo sasa hivi twende tukadake mpira, twende tukazindue, twende tukapige picha. Asante sana. Sasa nimenong'onezwa hapa, nimenong'onezwa hapa, kuna makipa hawa, nitapiga huku, nitapiga na huku. Kwa hiyo wote watakaodaka kuna 100,000 na huku kuna 100,000. Asanteni sana.
Kama ilivyokuwa ahadi yake mgeni rasmi, kila golikipa atakayefanikiwa kudaka penalti ambayo itapigwa na mgeni rasmi kila mmoja ataondoka na zawadi ya 100,000. Na kwa umahiri wa wanafunzi hawa ambao wanaonekana kujaliwa vipaji na karama mbalimbali, hapa mgeni rasmi alilazimika kuingia mfukoni, kwani mipira yake yote ilidakwa. Michezo mbalimbali iliendelea ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa kikapu, kukimbiza kuku, kukimbia na magunia, kuvuta kamba pamoja na kucheza muziki. Hakika ilikuwa ni siku ya kupendeza. Licha ya kuwa uongozi wa shule ndio unaosimamia kwa karibu bonanza hili, Rais wa bonanza kwa mwaka 2023 anasema atafurahi kuona bonanza hilo linavuka ngazi ya shule moja na kushirikisha shule nyingine ili kutengeneza hali kubwa zaidi ya ushindani.
Kwa jina naitwa Santa Eric Martin, nasoma form 6 PCB na mimi ndo rais wa Bonanza 2023. Mimi pia kwa data nilizopewa, hii ndo Bonanza la 11 la St. Joseph Cathedral tokea imeanzishwa. Bonanza hili linafanyika kila mwaka kama hamna factor yote ambayo inaingiliana, linafanyika kila mwaka ili kuweza kuwasaidia wanafunzi wetu kuweza kuexpand their abilities kwenye masomo, kwa sababu tunaamini kwamba ndiyo tunasoma darasani, ndiyo tunajaribu ku strive for academic excellence, lakini tunaamini pia tunahitaji pia some refreshment kwenye masomo yetu, na ili kufanya hivyo tunahitaji mabonanza kama haya ambayo yanahusisha michezo kama football, basketball, netball na chandimu, ili kuweza kuonyesha wanafunzi wetu kwamba baada ya hapa kuna maisha baada ya elimu, na pia kama kuna wanafunzi wanaweza kuendeleza vipaji vyao despite kwamba wanasoma. Kwa wanafunzi ambao hawapendi kuparticipate kwenye mabonanza kama haya, ninawashauri sio lazima kucheza uwanjani, kucheza mpira wala kucheza football, basketball au chandimu. Tunaamini kwamba hii michezo ni kwa ajili ya physical fitness, na physical fitness inapatikana kwa njia nyingi, na njia mojawapo ni mazoezi kama jogging. Pia unaweza ukafanya michezo ya aina mbalimbali despite these games ambazo zinafanyika kwenye Bonanza. Wito wangu kwa uongozi wa shule wa St. Joseph Cathedral, ninawashauri waweze ku expand ili swala la Bonanza liwe more of an inter-school, waweze kuunganisha mashule mbalimbali, kwa maana sasa hivi tumeweza kufanya bonanza hili kwenye shule ya Loyola High School, na tunaamini kwamba hii bonanza ikiweza kufanyika by interschools, ukiunganisha shule mbalimbali, Labda Dar es Salaam inaweza ikafanya swala zima la bonanza liweze kuwa kubwa, na pia tuweze kusaidia wanafunzi wetu waweze kukua kiakili. Sio St. Joseph Cathedral tu, pamoja na shule zote ambazo zinazunguka Dar es Salaam.
My names are Susan Claire Mabusi and I'm a Form 5 EGM student. I am the Vice President of the Bonanza 2023 at St. Joseph Cathedral High School. The purpose of this Bonanza is to help our students to be able to expose their talents in various games such as football, basketball, netball, volleyball, and chandimu. It helps our students to be able to refresh. Despite that our students study very much, that's why they are very good at their performances at school. They also need refreshment, which helps them to expose their minds, to refresh their minds, and even expand the thinking capabilities. So my advice to the school government and also the school board is to be able to help our Bonanza, to facilitate it more, to expand it. Maybe it could be more of an inter-school competition, or to be able to facilitate it with much more equipment in our games, and also involve other schools and other students in our games, so that to be able to make the Bonanza a very enjoyable event for all the students here at St. Joseph Cathedral High School.
Baada ya kukamilika kwa michezo iliyopangwa kufanyika katika bonanza hilo, zawadi mbalimbali zinatolewa na kwa waliofanya vizuri zaidi wanapewa safari itakayogharimiwa na uongozi wa shule.
Asante Martin. Followed by Kidogo tutulie kidogo, sasa hivi saa 10 kamili. Kwa hiyo kwanza tunawashukuru wanafunzi wote walioshiriki mashindano ya mwaka huu, viongozi wote walio organize na wote walioshiriki. Lakini kwa namna ya pekee pia tunawashukuru sana staff waliokuwa wanawasaidia wanafunzi katika kufikia kilele cha mashindano ya leo. Tunawashukuru sana. Kwa hiyo tunaomba tutakaporudi hostel kweli tupumzike, kwa sababu maisha yanaendelea, na kama ili uweze kupumzika kama mwili wako umechoka na jua lilikuwa kali. Sasa hivi ni saa 10 kamili, tutakuwa na disco mpaka saa 11 kasoro 10. Saa 11 kasoro 10 tutakusanyika hapa, tutasali, tutaingia kwenye mabasi. Saa 11 kamili tutakuwa ndani ya mabasi tukirudi kwenye hostel zetu. Mimi naamini kila mmoja akicheza 45 minutes utachoka, na tunaomba isiwe ni mashindano, wote tucheze. Hayo ni mazoezi ya mwili. Kwa hiyo naomba wote tucheze. 45 minutes zinatosha kabisa kwa ajili ya kucheza.
Baada ya zawadi kwa makundi mbalimbali yaliyofanya vizuri katika michezo, uongozi wa shule unatoa dakika za nyongeza kwa ajili ya kucheza muziki, na hapa kila mmoja anajumuika na kuonyesha furaha ya bonanza hilo ambalo limepongezwa na viongozi wa wanafunzi na kuelezwa kuwa linaboresha afya pamoja na kuongeza uelewa wa wanafunzi. Sasa unapata nafasi ya kutazama michezo mbalimbali iliyofanyika katika bonanza hili. Tukutane tena panapo majaliwa mwaka 2024 katika bonanza lingine.
Haya.
Tunaona miamba mipango.
Hamna, mimi naona timu yangu imejipanga vizuri na imejiandaa. Let's go. Nani anakwenda kushinda? Nani anakwenda kushinda? Arts na Commercial wanaonekana kama ana nguvu zaidi. Yes, Mr. Kipate anaongoza pale. Yes, tunazidi nguvu. Tunazidi nguvu. Sasa je, twende twende twende. Mr. Kibonge, nguvu iongezeke bana. Mr.
Anamchachafya lakini bado Makudu Bela yuko imara. Anaichukua sasa Monster Simi, lakini bado anapokonywa Makudu Bela. Piga mikasi miwili mitatu. Wataka kufanya nini? Lakini bado
Uzembe unaofanya utagharimu sana.
chukua pale Cyril. Cyril Alimwike anaitupa kwa Chuks. Chuks wanapiga mbili tatu. Anaitupa kule lakini bado anadhibitiwa. Refa anakataa, anamwambia huwezi nidanganya, nina macho. Inapigwa kule na Msalom. Bado yuko nayo, anaituma kwa Silmi. Zinapigwa mbili tatu pale Rafa Chilo. Anaipenyesha kule lakini anadhibitiwa uzuri kabisa ni Kiweru. Inapenyeshwa tena kwa Nado. Joseph Sai Tandula naye akifuata, lakini Jedidi Augusto Sengo naye Augusto kiona bado wakiwa katika papatu papatu. Fanya nini pale?
Refa.